Nikisimama naona waheshimiwa wote. Amjambo tena waheshimiwa, kwa majina ya kura kama kawaida. Wachangiaji walionichangia naona wamevunja hii mada kwa angle zote, karibu zote. Mi nitagusia angle moja tu. Nitaendea upande wa gharama. Who bears the cost? Mi nitaiangazia kwa upande wa finance sana sana, who bears the cost? Kwanza msishangilie tu kitu hivi hivi. Wanaposema wanafidia, jua kuna hela inaenda toka. Itatoka wapi? Nani atalipa? Ni wewe Mkenya. Anaposema ametengeneza kamati, jua ni hela zitatoka. Hazitatoka kwa mfuko wake, zitatoka kwa kasha lako, ushuru wako wewe Mkenya. Jambo lingine, nani aliamua? Nani alimtuma? Nani alimtuma? Jambo lingine, mimi nashangazwa sana na hawa, sijui niwaite niite machungwa ya baba au niite ng'ombe za baba. Juu kuna mbunge wa ODM alisema wao ni ng'ombe za baba. Wacha niwaite ng'ombe za baba juu hiyo ndio official line yao. Ng'ombe za baba wananishangaza sana. Juu they stopped reasoning the moment baba alisema tuko kwa blood based government. Wao wakasuspend reasoning yao, wakajitumbukiza kwa zizi la baba. Ha? Inapofikia hapo, hii ilikuwa budgeted wapi? Finance bill imepita juzi, ilibajetiwa wapi? Jambo la tatu ni victims, sawa. Walipitisha hiyo act ya victims compensation, sawa. The moment kumepitishwa act ya victims,
Point of order, please, honorable member.
Mheshimiwa Spika, kijana wangu Mwepesi ya Kura amesema kuna watu ng'ombe ya
ng'ombe za Raila, ng'ombe za Raila.
Raila. Mheshimiwa Spika, naomba naye aniambie yeye ni ng'ombe ya nani, Mheshimiwa Spika. Ndio nilikuwa nataka ni ama yeye ni mbuzi ya nani, Mheshimiwa Spika?
Mr. Speaker, ng'ombe za Raila si usemi wangu, ni usemi wa Junet Mohamed. It's on record. Aliconfirm wao ni ng'ombe za Raila. Kweli si kweli? Akiwa bungeni. It's on record. Kwa hivyo ng'ombe za Raila tulieni. Tulieni, ng'ombe za Raila tulieni, niwacha ni inject. Chanjo, pokeeni chanjo. Jambo lingine. Wanaposema victims compensation, panapokuwa na victims kuna perpetrators. Who are the perpetrators? Wakina nani walitekeleza ukatili huu? Wakina nani waliua? Wakina nani waliharibu mali ya watu? Wakina nani walifanya ifike mahali wananchi wanaingia barabarani? Yeyote yule, kwanza ingekuwa ni ICC, ingesemekana
Take information. Last information.
ng'ombe za baba zina shida, mngetulia ni inject.
Mo nipe moja tu.
Mo. Mr. Speaker, hii ni meza imetengenezwa. Wewe kama una ushahidi ama una evidence ama una lolote ya kusikiza vilio vyote, na hii meza imetengenezwa, ni ODM wamependekeza kwamba wale watu wawe compensated. Hawazuii watu kwenda kotini kushtaki wale ambao walicommit hizo maovu. Hii tunaangalia vipi mtalipwa fidia na ni nani inafaa alipwe na ni nani ambayo inafaa alipwe vipi.
Thank you, thank you, Midio.
Haikuzuii wewe Akura kwenda kotini kushtaki.
Thank you, thank you, thank you. Your time, please. Okay.
Kwanza Mr. Speaker, wajua ng'ombe za baba zina shida sana. Watulie kwa zizi, wacha ni inject chanjo vizuri tu. Wajua nimepeza hii floor ya hii bunge.
You have 1 minute, please.
Nimepeza hii floor ya hii bunge. Kwanza wameitwa victims. Who decided they are victims? Who decided they are victims? Mimi siwezi jiita victim tu mpaka ipitishwe mahali kuwa ni victim. Nashukuru sana kuna mbunge aliyenitangulia amegusia sana the legal basis ya hii maneno. Sitarudia kwa wale waliokuwa, sitarudia. It's based on legal nothing. It's based on legal ushuzi, mnyambo, inafaa ipite na upepo wa hot air. Hot air. Nani aliamua wao ni victims? Walipoamua wao ni victims, who's the perpetrator? Huyo perpetrator amefanyiwa nini? Sheria imechukua mkondo wake. Inafaa mjue hapa mlipo hakuna pesa itapewa mzazi wako au wewe kama mzazi utapewa useme chukueni mtoto wangu mpigeni risasi.
Iwe ni ya mguu, iwe ni ya kichwa, iwe ni ya shavu. Hakuna pesa. Hata ukahesabiwa milioni 20 utazikuta kama hii mahindi yenye haizai. Unaweza washa nayo jiko. Wewe kama mzazi ulipo, tafakari. Akili kichwani, usiwe ng'ombe.
Summarize, please.
Usiwe ng'ombe. Yeah. Jambo lingine, chochote kinachofanyika Kenya inafaa tuelewe fika kama ule mbunge aliyenitangulia, the constitution is sufficient. Katiba tuliyoipitisha 2010 iko kamilifu, watekeleze katiba. Kauli mbiu ya vijana na Gen Z ni kuwa katiba itekelezwe. Tuliyopitisha ndio mnayofanya, na mnayofanya ndio tuliyopitisha.
Summarize, please.
Ulichoahidi kabla kura.
Make summary, please.
Mr. Speaker, tulia. Yellow fever iko kichwani, tulia kidogo.
Summarize that we have not enough time here.
Yeah, unasikia? Ulicho campaign upewe, umepewa, umefanya. Unachofanya ndio ulicho campaign utafanya. Maswali hayo Wakenya wote inafaa waulize, si rais peke yake. Hata MCA, hata mbunge, hata gavana, hata senator. Juu kuna sarakasi zinaendelea. Kama juzi naona hapa mtu yashangilia eti kumeletwa sijui kitchen ya kupikia watoto nini hapa. Hiyo ndio gavana wenu aliahidi atafanya. Watoto wenu ilikuwa hawashibi kwenu, kwako. Ilikuwa ulishi mtoto wako wewe. Unasikia?
Okay. Time, your time is up.
Jukumu lake ndio Mr. Speaker. Mr. Speaker, wajua wanikatiza sana. You ain't even letting me land. Yeah, but kwa hayo machache, shukran, nilikuwa nimepeza bunge sana. Wajua wakati napeza hivi, mnawacha kidogo na inject na inject alafu.
Okay. Kesho mje mapema tafadhali. Okay, organizing secretary.